Kama ulifukuzwa na mjomba wangu, kwa nini usinge tafuta means yoyote kama ukweli ulikuwa unanijali? Kwa nini Kama gani?
Means kama gani?
Don't ask me that.
I don't care about that. I care about you. And I'm repeating myself again. It's you that I want, not Amina. And I said it, acha aolewe na wazazi wangu kwa sababu wazazi wangu ndo wamemchagua yeye, si mimi. Chaguo langu ni wewe.
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and I'm back again with a new video. And of course, this is the best loyalty show here in Kenya. And today guys, we're having one of the most awaited follow-up, the person who has been requested both DM kwa comments of new videos. Tumemanage at least tumempata, she's here. And today again guys, you are looking at a new face of me. I missed the old me and now here it's me. In case you are new here, make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. If you have not commented, you've never liked our videos, you've never subscribed, leo mazee subscribe to at least, eh? Tuanze hii safari ya new face pamoja. Mambo mami?
Poa sana.
How have you been?
I've been good. Thank you.
Okay, the last time we checked ulikuwa OC and after you were discharged umekuwa na ugumu sana ya sisi kupatana. How has the life been after hospital?
Imekuwa poa. Nashukuru naweza sema sahii naendelea vizuri. That's why I'm here. Naweza smile and sihisi maumivu since I was discharged. Sahii niko poa, yeah.
We, kuna watu walinisuta, nilijipata nimesema umeingia theater na kumbe hapo ilikuwa hapo inaitwaje mahali ulikuwa? Ulikuwa wapi? Let's not talk about that. But lakini mtu angetaka tu kujua concern what you are going through, the tests zenye zilifanywa zilikuwa gani ni gani?
Okay, mi nimekuwa nikisumbuliwa na ulcers. So hiyo story yote Ahmed. So ndo nikajipata tena niko hospitali and ilikuwa worse hadi ikabidi nifanye CT scan, theater.
Yeah, CT scan. Oh, CT scan, yeah.
Yeah, and after the CT scan waliniambia like haikuwa nzuri hivyo, but through hizo medication na madawa walinipea, wakaniambia nikiweza kumanage like nikuwe stress free, nisiweke mawazo sana and nikule vizuri, like kuna some foods zenye sifai kukula na okay, waliniambia zile nafaa kukula, so nikifuatilia hivyo nitakuwa poa. And hata nimemaliza dose last week and sahii naendelea poa na I believe nikifuatilia venye niliambiwa na daktari nitakuwa tu sawa. Na that's what I want.
So ukiwa pale hospitali, did you notice that kuna watu walikuja kukuona, and were you aware kuna watu walikuja kukuona na wakakatazwa maybe?
Wow. Okay. Kuna wenye alikuja kuniona, of course, hata wewe ulikuwa alikuja kuniona.
Yeah, I can.
And my friends walikuja na nilikuwa sina wazazi wangu na pia kuna auntie yangu na ba mdogo mwenye ndo ni kama, excuse me. Excuse me.
Sawa sawa.
Hey. Hello. Kuna gani na gani? Gani iko hapo? Na? Mixed fruit. Mixed fruit. Achukua hiyo basi. Baridi. Sawa. Yeah, sorry.
Yeah.
Ah, yeah.
Nilikuwa nasema ya kuna auntie yangu ambaye ni shangazi yangu na ba mdogo wenye ni kama naweza sema ni kama wamekuwa kama wazazi wangu.
Yeah. Yeah.
Though niko na mama pale, but hao wamekuwa since niko mdogo, wamekuwa wamenilea hadi sasa nimefikia hapa. So of course hao ndo nilikuwa nao karibu nikiwa hosi.
Yeah.
Na one of my friend mwenye amekuwa hapo na mimi. Let me take this opportunity to thank her for being there for me wakati wote nimekuwa hosi.
Yeah.
Alikuwa hapo na mimi.
Yeah.
Like tumelala na yeye kwa hosi, anatoka asubuhi, anaenda shughuli tena anarudi tena nakaa naye. So thank you, thank you so much.
Yeah.
So and kama kuna mtu alikuja ama kuna watu walikuja wakafukuzwa, of course my friend ndo kama alinigusia, but I don't want to talk about that.
Yeah. Yeah, so we also prayed for you. All the fans prayed for you. They wished you quick recovery. Through their words and what they typed, at least God touched you, and we thank God that at least you are fine. I understand uko na unajua labda kenye kimesababisha tumekutafuta all this time, at least ukuje. There's a pending story between you and Ahmed. Na today we don't want you to dig deep into the story, but yani just give us a brief background between wewe na Ahmed. Just kidogo tu, yani ueleweshe tu watu ndio mtu hata ajue yenyewe this was worth pain yenye ulipata hadi ukaishia hosi.
Ahmed, I don't know what to say, but kitu naweza sema ni tulipendana sana na Ahmed. Like nimempenda Ahmed since nimekutana na yeye, kwa sababu Ahmed alinipata wakati I was going through hell. Sitaki kuongelea hizo vitu zote, but Ahmed was there. Like alinipata wakati nilikuwa nimekata tamaa kabisa ya maisha, and alikuwa hapo just kwa hiyo muda wote.
Yeah.
Nilikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwa sijipendi, like nilikuwa najichukia, nilikuwa nimefika mwisho, like na feel kama I'm nothing, I'm worthless. But Ahmed akatokea na kweli alinionyesha mimi ni nani, aliweza kunifanya nijitambue, like I know my worth, like mimi ni mtu wa muhimu kwenye haya maisha. Yeah, amekuwa hapo, amekuwa akinishika mkono. Sasa yeah, ndio hivyo nikajipata napenda sana Ahmed kwa sababu dunia nzima kama kuna mtu alisimama na mimi, kama kuna mtu alinionyesha jinsi gani ya kupenda na kupendwa ni Ahmed.
Yeah.
So I didn't expect kabisa kama after hizo vitu zote, like yeye mwenyewe anajua like ingefikia kwenye ilifikia,
Yeah.
kwa sababu hata kama kuna mtu maybe si mimi mwenyewe niliona, hata tuseme ni wewe Flexis ungekuja ukaniambia hiyo story, singeweza kuamini, singeweza kuamini kabisa kabisa, kwa sababu ningekwambia no, not my Ahmed.
And yeah. Yeah.
But ndo hivyo sasa.
Na over this period yote yenye mmekuwa pamoja, has there been any red flag ama yani shauku yoyote yenye ushaikuwa nayo kwake?
Never, never, never. Unaona, yani Mi nilikuwa naweza hata kukula kiapo niseme I know Ahmed ni mimi, Ahmed ni Salome na Salome ni Ahmed.
Yeah.
Sikuona, manake kama ilikuweko muda wote ningemhitaji Ahmed ako hapo. Kwa kweli sikuona wala kushuku kitu yoyote kama hiyo.
Yeah. And kwa hii relationship yako na Ahmed, did parents have any clue of the same? Ama hii ilikuwa tu it's about you and you alone? Ama umesema hapo hivi maybe auntie yako na huyu ba mdogo ndio alikuwa anakulea. Was there anyone mwenye alikuwa anajua about your relationships?
Shangazi alikuwa anajua kuna Ahmed na of course ba mdogo sikuwahi mwambia, but maybe aliambiwa na shangazi ama I don't know. Na shangazi like alikuwa anajua that Ahmed na alikuwa anajua jinsi gani mimi nampenda Ahmed. Kwa sababu venye amenilea na venye tumeishi na yeye ni yani alikuwa ni kama rafiki yangu, shangazi kama ni sister yangu, because I used to share almost everything with her. So yeye alikuwa anajua relationship yangu na Ahmed. Alikuwa anajua. Na pia Ahmed ashawahi muona, kuna siku ashai muona Ahmed.
Yeah.
Aya, shangazi yangu ashai muona. So Ahmed anajua shangazi na shangazi anamjua Ahmed.
So what was their take after kila kitu imehappen? Au wenyewe walichukuliaje?
Ili shangazi yangu alisikia vibaya, alihisi vibaya, aliumia sana. Manake hata yeye hakutarajia kama Ahmed angefanya hivyo. So ilimuuma sana. Na alisikia kuvunjika moyo sana, hakutarajia yani.
Yeah. And do you think kulikuwa na ukweli wowote pale yenye Ahmed anasisitiza akisema hiyo mipango yote ya harusi ni wazazi wake wanapanga, yeye mwenyewe hana idea about that?
Okay.
Like ashai kudanganya kitu yote mpaka ukaamini ama huyu kijana hajai danganya tangu?
Hajawahi nidanganya. Na sasa kitu wazazi wake wanapanga, okay, sema wazazi wake wanapanga. You know, kitu mpaka sasa najiuliza ni kama wazazi wako wanakupangia kitu na wewe mwenyewe hautaki. And Ahmed anajua mimi na anajua our relationship venye iko.
Yeah.
Kama kweli like ananijali kama alivyokuwa akionyesha, mbona basi asingeniambia, babe, there is this and this. Na what if hatungepatana na wewe na nikajua yo. So mi sidhani kama vitu alikuwa anaongea, maybe anasema sijui ni wazazi ama nini, I don't know, but I don't think ni kitu ya kweli. Mimi kwa sababu kama we used to share everything, yani everything, kizuri, kibaya, like tulikuwa tunashare na Ahmed.
Yeah.
Angeniambia kuna hivi na hivi, babe, kuna hivi na hivi, what do you think, like hapa tunafaa kufanyaje, tufikirie wote pamoja, then tupate solution pamoja.
Yeah. What is solution? Yeah.
Mbona basi asiniambie? Mbona basi anifiche mpaka nikuje tu nipate nigundue tu kwenye.
We, at least tumejua kenye kimekuwa kiendelea huko nyuma. Naam. This period yenye umekuwa msick, has he ever tried kukupigia, kukutafuta, labda aongee na wewe ama kuja nyumbani hata kukuona?
Okay. Nikiwa mgonjwa, kitu naweza sema ni hata apart from beshte yangu kuniambia Ahmed amekuja kuona and blah blah. Nilikuwa pale kwa sick bed, but nilifeel like I felt his presence. Yeah, alikuwa nilifeel tu My heart was telling me that Ahmed was there. Sikuwa namuona, ni kama nilikuwa nimelala, but nilikuwa na feel tu yuko hapo tu, yuko, yeah, yuko kwa hayo mazingira ya hospitali. Nilifeel. So after kutoka hosi, okay, nikiwa hosi pia, kwa sababu simu yangu ilikuwa na my aunt,
Yeah.
alikuwa akipiga, but definitely shangazi alikuwa anakata. So nikitoka hosi pata alikuwa akinitafuta, alikuwa akinipigia, but sikuwa nashika simu zake. Sikuwa napick simu zake. So in short, sijaongea na yeye, sijakutana na yeye, sijaongea na yeye tena since I was discharged.
And do you have any message to pass to him? Maybe hata kama hajapata hiyo effort ya kufikia ama hajapata hiyo opportunity ya kukujia. Do you have any message yenye unaweza angalia tu kamera then you tell him something?
I don't have anything to tell him.
Eh bana, huwezi date mtu for 2 years alafu ukose cha kumwambia mami.
Hakuna, like, kitu naweza sema mimi, I'm just focusing on my health.
Yeah.
Nataka tu nikuwe sawa, yani hiyo ndo kitu ya muhimu yenye nataka sahii. Sitaki kitu ingine. Nataka tu kuwa sawa, nikuwe Salome kama Salome kama nilivyokuwa zamani. Nisikuwe mgonjwa, nikuwe sawa. And niendelee na maisha tu.
Unajua in life, unaweza kuwa unadhani ukipigana peke yako utafaulu ama utajitibu ama utapona kwa kupambana peke yako, lakini Mungu naye anaweza kuwa na ana makusudi yake, anasema labda ukiona mtu fulani na unapona. Would you like maybe to see this guy one day? Because he's never explained to you what really transpired, what has been there. Hujai msikizia mwenyewe tangu hiyo siku, unaget? So inaweza kuwa wewe unapambana huku na mahali padogo pa wewe kuheal ni umuone tu yeye peke yake.
Hapana, siko tayari kuonana na Ahmed sahii.
But you know, mwadhini. Lakini unajua kwa maisha yani hata kama una fed mtu, wewe saizi unaweza taka kuishi miaka ngapi kwa mfano tu yenye unataka Mungu akupe kuanzia saizi?
250.
250. Imagine the 250 uhate mtu mwenye Mungu pia anampea 250 na ni mtu mtakuwa mnaonana kila siku. Yaani hatutaki kumuona lakini 250 years want to live on the same earth.
I don't hate him. I don't hate him. I'm just not ready to face him ama to meet him.
But he's ready to meet you because as I've been trying my best to reach you, he's been trying his best to reach me too. So me, I just say it's the best way, the best moment for you guys to talk. Umsikize. Unajua ukimsikiza, at least utajua Kenya pia, yani the side of his story. Unaona, this is your side of story. Usikize side yake ya story. Unaget? Inaweza kuwa unapambana huko na yeye pia anapambana huko na battle yenye mnaweza solve wote pamoja. Understand? Everything is just possible. Just gather that courage, umsikize. Hata si kitu yenye unaongea, ni yeye ndio unamsikiza. He's the one who wronged you. Si ndiye alikukosea.
Sasa tunaongelea nini, Flexis?
Like tusikize tu cause maybe kuna kitu yeye anataka kukuambia. Labda kuna kitu tu imemsumbua akili pia, na akikwambia kama ni kuachana muachane kwa amani, kama ni kupendana mpendane kwa masharti. Si ndio? Acha tu niombe. Eagle, nitafutie kiti moja utuletee, alafu utuletee ule mgeni wetu. Unaona, so as much as you can deny this, mapenzi imekuwa yenu. Sisi wengine tulikuja tu katikati, tukajaribu kuwaletea shida, lakini hiyo shida yote nyinyi wenyewe tena ndio mnaweza solve mkiwa pamoja. Unaona? Si ndio?
Let me just gather that courage. Don't fear anything. Everything will be okay. It's believed a conversation tu peke yake ndio huwa ina solve kila kitu. So I think ataketi hapa umsikize. Yeah. So guys, continue subscribing, turning on notification bell. Karibu on set.
Hey, how you feeling?
Good.
Hmm?
I'm good.
I'm happy to see you. So, can I sit?
So mi nitaweka hapa microphone. Umelia siku zote unataka kumwona Salome. Umejaribu kumpigia umpate. So the good team of Official Flexis has made it easier for you to meet her. And songa hivi kidogo tu. Yeah. Hapo iko sawa? Yeah. So this is the only opportunity for you to explain to her what really happened and how are you going to solve your differences. Get
What really happened, as in?
like you are not in good terms with her right now. There's something that happened between you two. That's what he needs an explanation.
What do you want to know? What do you want to know?
Nani alitaka kuonana na nani?
I wanted to see you kwa sababu nilikuwa nakatazwa kukuona. Nilikuja hospitali several times. Nafukuzwa, naambiwa sitaki kukuona kwa sababu mimi ndo chanzo cha wewe kukua hapo.
Kwa hiyo Ahmed, ulikuwa namba wewe ndo chanzo. Which means wewe si chanzo, si ndio?
Mimi sio chanzo.
So umefanya nini?
I wanted to see you, to see how you are holding on.
Okay, so umeniona.
I can't just go like that. You don't respond to my text. You don't respond to my calls either.
Ahmed, what do you really want from me?
I need you. I want to be with you.
Really?
Yes.
Just like that, I need you. I want to be with you.
You know I love you, right?
Ahmed, umesema unataka kuniona, si ndio? Sasa umeniona. Just,
I can't live. Not like this. I want to live here knowing that we're okay. We're on good terms.
I'm okay.
You're not okay. Look the way you're talking to me. You are the girl I want. I've made that clear.
Ahmed, mi nimegonjeka. Hata bado sija recover. And
I want to be here with you mpaka urecover vizuri. I'm ready to explain to your parents what happened.
you want to explain what, Ahmed? We explain nini?
What happened?
What happened?
Yes.
Nini ili happen?
I don't know mbona wazazi walikuwa wananifukuza kukuja kuangalia hospitali. What was the issue?
Mbona nifukuze?
Flexi. Hapa tunaongelea nini?
Nyinyi ndio mko na utofauti, unaona? And so kenye kilisababisha utofauti wenu, nyinyi wenyewe ndio mnaweza suluhisha, unaona? Because me, I'd be very happy to see you guys happy together, to see you guys back together. Na kama mna part ways, at least you part ways maturely, ile kila mtu ako comfortable. You willing to lose her?
No, I'm not.
You're willing to lose him? Get.
Ahmed, umesema hata wewe si reason ya mimi kwenda hosi.
Yes.
And wewe unajua what happened. Kitu gani ili happen ndo ikafikia huko. Alafu say you are here unasema
That's why I'm here to explain myself.
explain yourself. Like, okay.
I want you. You're the girl I want.
Nakusikiliza. Nini unataka kuniambia?
Yes. I don't want Amina. It's you that I want.
You don't want Amina, it's me that you want.
Yes. And I've made that clear.
Ngoja nikuulize swali Ahmed. Niko na swali nikuulize. Like tusingepatana na Flexis. Lini ulikuwa na plan kuniambia hizo vitu zote?
Ningekwambia tu.
When?
But hayo yashatokea tayari. Na I've made my choice. I've made that clear.
Mimi hata sioni nini tunaongelea hapa.
Just tell me, how is it going to be?
Mimi nakwambia nini?
Are you letting me go? Do you really want me? Because I choose you. Amina ni wazazi ndo wanataka Amina, si mimi.
Ni wazazi walitaka Ahmed, wakati wazazi walitaka wameplan mpaka date mpaka everything. Ahmed, we've been sharing.
I don't care about them. I care about you. And I'm repeating myself again. It's you that I want, not Amina. And I said it, acha aolewe na wazazi wangu kwa sababu wazazi wangu ndo wamemchagua yeye, si mimi. Chaguo langu ni wewe.
Ahmed, mi sahii like mi sahii sitaki kusikia hizo vitu zote. Mi I just want to focus on my health. Like I just want to be okay.
Just tell me. I need to know one thing. Do you still love me? Because I've chosen to disappoint my parents because of you.
Umechoose ama
Isn't that enough?
umechoose ama umechoose after umejua mimi nimejua, so hakuna kitu unaweza fanya kwa sababu
It doesn't matter. What really matters is my decision. That's what matters. It's you that I want, not Amina.
just akili yangu iko sawa sahi. I just need time. I need time to
How long do you need time?
I don't know, I don't know, I don't know.
Don't say you don't know.
I just need time to figure.
Can we make this happen? I know nimekukosea. I know I had things for you, but haikuwa kusudio langu. I didn't want to hurt you at the first place. And angalia sasa venye umejua imefanya imekusababishia nini. So I don't want that to happen.
And I don't want us to argue about this.
Oh, Ahmed, Ahmed, Ahmed. So do you mean that hata ungeniambia kwa sababu ulikuwa unafikiria ukiniambia nitasikia vibaya, nitakuwa hurt and
The reason why I didn't tell you is I wasn't going na hiyo plan ya wazazi wenye wameplan. That's why nimeona haikuwa muhimu nikwambie.
na after hivyo vitu vyote, nini umefanya like extraordinary ya kufanya wewe?
Yes.
Nini umefanya?
Si nimeambia wazazi ukweli.
Like nini umefanya extraordinary kwangu, Ahmed? Like wewe kuja usi umekuja usi umefukuzwa umeenda, umepiga simu, simu sijashika umeenda.
Nimejaribu kuja nyumbani nikafukuzwa na mjombako. What else nilikuwa nifanye nikuone?
Ulikuwa kama ulifukuzwa na mjomba wangu, kwa nini usinge tafuta means yoyote kama ukweli ulikuwa unanijali? Kwa nini kama gani?
Means kama gani?
Don't ask me that.
But I'm here now. Isn't this enough?
No, it isn't. That's why nimekwambia I just need time. I just need time for myself. I need to figure these things out.
But I'm happy to see you. Nasikia faraja kuona unaendelea vizuri. I thought I'll never see you again.
Kama umeniona.
Let me take you out tomorrow.
No, no, no.
Please. I want to tell you something.
Hakuna nini unataka kuniambia yenye huwezi niambia?
I just want to go out with you, mahali peaceful nini, so that we can talk. I don't want you to talk. I just want you to listen. Please. I won't bother you again from there. Just allow me. Hii kitu moja tu nakuuliza. Let me take you out tomorrow.
Kesho niko na appointment na daktari. I need to see you.
After that, jioni, please.
I'll think about it. I have to go.
I'll call you in the morning. Uniambie vile utakuwa umeamua. Please. Okay?
Ahmed, wafeel aje at least umeongea naye?
Nimefeel poa. Yeah. Nilikuwa nataka kumuona, nilikuwa naona simuona tena. Nilikuwa nawekewa mabari tu kila siku, lakini at least leo nimemuona.
So do you think yeye mwenyewe akisema yes, utafanyaje wazazi wake pia utawaconvince aje mpaka wakupende back to the family na familia yako yenyewe unataka kutengana nayo?
Unajua ukweli unafungua mambo mengi sana. Yes. So what I'll do, I'll explain to them. Yeah, na natumai watanielewa. Yeah.
Wazee, at least tumefanya effort yetu, umemuona, we thank God. And still wewe uko na mambo bro. Amina yuko pale. We don't know what you're planning with him, with her.
Amina ni ya wazazi wangu, si wangu. Yes.
So mi sina mambo mengi, maybe kama kutakuwa na issue yote bado tutapigiana simu, tutapatana tu, si ndio?
Yeah, sure.
So guys, that has been it. You missed Salome. Salome has come today and you've seen how she's really going through a lot. Ahmed amempromise ka out kesho. Would you allow us tukuje kwa hiyo out yenu? Ama hiyo ni personal private na
Juu hata nikiwakataza still bado mtamtafuta na mtakuja hivyo hivyo. Yeah.
So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe to this channel, make a good comment about our videos, like them so that at least you encourage us in whatever we do. Thank you so much. We love you. We're always doing it in a savage. You can do it professionally, and then.